Kukaribishe karibu sana rafiki katika wasaa wa maisha halisi. Tunazungumza kuhusu maisha, ndiyo tunasogea mbele zaidi kila siku kuzungumza kisa na mkasa wa rafiki ambaye tuko naye katika safari ya maisha yake. Huyu anaitwa Salama. Ndiyo tunasogea mbele zaidi. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama sehemu ambayo Salama alipata nafasi ya kutueleza katika kisa na mkasa wa maisha yake. Salama ameshare na sisi akatueleza umefika wakati yeye anapewa taarifa, bado yupo kwenye kuomboleza, bado ngumu kufutika hii kwa haraka. Salama anasema yupo kwenye mtihani huo, lakini anapewa taarifa mabadiliko. Salama anasema anapewa taarifa vitu vimebadilika. Yaani Salama anasema anaelezwa mbona kuna mafanikio ya haraka. Yaani Salama anasema anaambiwa mbona tunaona hiki huku, mbona tunaona umenunua hiki. Salama anasema mimi mume wangu ananishirikisha mambo, huwa tunafanya mambo kwa pamoja. Ina maana mume wangu amenunua vitu ama kuna mambo yanaendelea ofisini, mimi pengine sifahamu. Salama anasema nashangaa kama ambavyo mtu mwingine ama mtu baki, mtu wa nje angeweza kushangaa. Ndiyo. Salama anasema mabadiliko makubwa si tu kwa vitu ambavyo unapewa taarifa na watu wa nje. Salama anasema mimi naona mabadiliko hata kwa mume wangu, yuko busy sana. Sasa hivi yuko busy kwelikweli. Kuna sehemu anakwenda ambazo hata mimi tangu nimeanza biashara, yani tangu tupo kwenye biashara, kuna watu anakwenda kukutana nao ambao hata mimi nikisikia majina yao natetemeka. Yani watu fulani, yani ni watu wakubwa, yani watu wenye wadhifa fulani. Ndio. Salama anasema mume wangu ananiambia, yani kuonana na watu hawa kwake ni kama mtu anaonana na mtu wa kawaida tu, yani kama mdogo wake au kama mtu ambaye amezaliwa naye, yani jambo la kawaida kwake, ambapo mimi naona kuonana na mtu huyu inatakiwa process kwelikweli. Salama anasema siku zimepita chache sana tangu tumemaliza msiba. Salama anasema lakini mabadiliko ni makubwa. Yani mimi kupewa hongera, yani kuambiwa tunaona jambo lako, tunaona. Yani nipo kwenye kuomboleza, lakini kutumiwa message, kutumiwa ujumbe, hongera bwana, tumesikia duka lako limetajwa sehemu fulani, tumesikia watu wakizungumza, tumeona mmezindua duka fulani, kaja kiongozi fulani. Sijui unaiona hiyo? Yes. Salama anasema vitu mume wangu anavifanya, lakini nakumbuka siku nilipopata nafasi ya kukaa na mume wangu kuzungumza, namwambia mbona unafanya vitu unishirikishe? Mimi naambiwa vitu kama mtu, yani mtu baki, yani sijui kinachoendelea. Naambiwa vitu mpaka ninashangaa, ni tunafanya sisi? Mume wangu ananieleza, unajua mke wangu, tumepitia wakati mgumu sana. Ndio, tumetoka kwenye kumpoteza mtoto wetu. Kwa hiyo ninaona nikikaa kama wewe, tukikaa wote tukiomboleza, tukiendelea kuomboleza, maisha yatasogea. Nikamwambia kwa hiyo kwako ni kitu cha kawaida, umeona kilichotokea. Mume wangu nakumbuka kanieleza hapana. Sasa tukikaa wote tukizungumza, tukikaa wote tukikaa nyumbani tunaomboleza, inamaanisha mtoto wetu atarudi, shughuli si zitalala. Sasa hii ndio imefanya mimi nifanye mambo na nikasema nitakapomaliza nitakwambia mke wangu, vyote ni kwa ajili yetu, ni kama surprise, vyote ni kwa ajili yetu. Salama anasema nikamwambia mume wangu, tumefanya mambo haya, mume wangu ungesubiri basi hata siku zipite, watu wanatuelewaje huko? Yaani watu wanatutafsiri vipi?
Mume wangu akanieleza, wanasemaje? Kwani wanasemaje? Watu wamekwambiaje? Kwamba tumetoa kafara? Ndio wanavyosema eh? Achana na maneno ya watu mke wangu. Usisikilize mtu. Nikamwambia nisisikilize au tusisikilize. Mbona kitu kama hiki akija kuuma mume wangu? Mbona kama unachukulia jambo la kawaida sana? Na kuona unaingia, unatoka. Naona unalichukulia ni jambo dogo mno. Yaani nakuona tu unaingia, unatoka, unaingia, unatoka. Yaani unaona kama ni kitu kama kwa jirani. Yaani kuna watu ambao mume wangu nikueleze wanashika mdomo. Yaani bado wanashangaa kilichotokea kwangu. Mume wangu akanieleza, wanashangaa kilichotokea kwako? Hii ndio nyumba ya kwanza kupata msiba. Cha kushangaza nini hapo? Nikamwambia mume wangu unanipa hasira majibu unaonijibu. Mbona unajibu hivyo? Mbona unaongea hivyo? Yaani wewe huoni cha kushangaza? Kipi? Msiba? Kwa hata mimi ningefariki mimi ni siku yangu ya kuondoka, ina maana watu watashangaa. Duniani watu hawafi. Salama anasema nilikaa kimya. Mume wangu akanieleza, mke wangu, tumefanikiwa kufungua duka kama ulivyoona. Akamtaja moja kiongozi mkubwa kuja kuzindua duka. Akanieleza yani mafanikio yetu, tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Lakini pia sio hapo tu, kwa siku chache hizi tumepata tenda, yani tenda kubwa. Nikamwambia ipi? Mume wangu alinionyesha document, akanielezea na kila kitu amesha saini. Nikamwambia sasa, nilikuwa natamani tufanye jambo kidogo kwa ajili ya kumwenzi mtoto wetu. Yaani jambo, baada ya jambo hilo kufanyika basi ndo tuangalie tunaweza tukashirikiana vipi. Mimi naweza nikatoka hapa ndani. Unajua siwezi kutoka sasa hivi, bado sijawa sawa mume wangu. Salama anasema mume wangu akanieleza hakuna shida, hakuna shida kabisa. Unamjua fulani? Sasa hata katika kumbukizi ya mtoto wetu atakuja. Nikamwambia umeanza kujuana nao watu lini mume wangu? Salama anasema unajua nimemuuliza swali hili mume wangu kwa sababu naelewa mazingira ambayo mume wangu ametoka, mazingira ambayo huyu ni mwanaume ambaye alikuwa ni mfanyakazi wangu. Lakini sasa vitu anavyozungumza, watu anaowataja, yaani hata mimi nashangaa lini amejuana nao. Pengine sawa, maisha ni safari ndefu, siwezi kujua mume wangu anawasiliana na watu gani, yaani sitembei naye muda wote, lakini naweza nikakutajia aina ya watu ambao wapo karibu na familia yetu. Ni watu ambao pengine tunaendana nao au wametuzidi kidogo, lakini watu ambao mume wangu anawataja, yani ni watu ambao sisi hatuwafikii level zetu, yani level za kukaa pamoja. Kwanza sijawahi kukaa nao pamoja, lakini yeye mume wangu anawataja, yani ni kama kuna namna, yani kama ni watu ambao wamejuana siku nyingi sana. Salama anasema vitu viliendelea kufanyika, vitu mimi niko ndani, yani siku inafanyika shughuli ya mtoto wangu hapa, siku natoka mimi kwa ajili ya kuendelea na shughuli zangu. Sasa baada ya kumaliza taratibu zote, Salama anasema nilishangaa sana, yani mambo yamebadilika.
Yani unapozungumzia utajiri namaanisha kila sehemu imebadilika, sio akaunti, sio kwenye mabenki, sio kwenye, yani sio kwenye mabiashara, sio, yani vitu vimebadilika. Na kinara wa yote haya ni huyo mume wangu. Hata mume wangu mwenyewe kabadilika, yani hata muonekano, yani niseme sijui ndo kunenepa, yani kanenepa, alafu yani kutosheka, kurizika, alafu kuogopwa, yani hiyo, yani badala ya mimi yeye sasa. Yani unaweza ukasema unakuja kuonana na mimi, kwangu ikawa ni rahisi kuliko kuonana na mume wangu. Nikizungumza hivi nafikiri unaelewa, yani nataka kuonana na mtu fulani, yani kuna vinjia njia lazima upite, yani kuonyesha kwamba si wa kawaida tena. Ndio, haya ndo maisha ambayo yapo baada ya miezi kama miwili kupita. Mambo yamebadilika sana. Watu wananiona kwa utofauti sasa. Salama anasema hata watu wangu ambao tulikuwa level moja, yani kuna namna wameniweka, yani wameniweka katika nafasi, wengine hata kuniogopa. Wale si watu wa kawaida tena. Yani wale unazungumzia matajiri, ndio unazungumzia watu wenye maisha fulani, watu wenye maisha bora, watu wenye maisha fulani, level fulani. Salama anasema sehemu ambayo tulikuwa tukiishi tulihama. Mume wangu akizungumza mimi si nabaki kusapoti kwa sababu ndi mume wangu, yani kwamba tunatoka hapa tunakwenda sehemu fulani. Mume wangu akanieleza nyumba hii ndio nyumba ambayo tunaendana nayo, yani ndio nyumba ya hadhi yetu. Ndio Salama anasema mabadiliko yanapotokea kwenye familia lazima ushangae. Mimi nimeshangazwa. Nimeshangazwa kwa level ambazo tulikuwa na sasa kwa muda mchache sana. Unaweza kuniambia hebu tafsiri, hebu tueleze. Yaani pesa hizi mmezitoa wapi kwa haraka sana? Ndio tulikuwa tuna nafasi, yani tulikuwa tunafanya shughuli mimi na mume wangu tunapata pesa. Lakini sasa hizi ni zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunapata. Yaani unajua vitu vina change, yani tumebadilika, yani vitu vimebadilika kwa haraka sana. Salama anasema mama yangu aliniambia kitu, akanieleza ninashangaa huyu mwanaume ulempata anaonekana yani ni ana upepo, yani ana kismati, yani haiwezekani, yani vitu yani mwanangu kwa kweli sio, yani sio wewe. Level zimebadilika kabisa. Yani pale kwa mama yangu, mume wangu akanieleza hapana, tunajenga nyumba nyingine tena. Tukisema tunaenda Tanga, tunakwenda Tanga kweli. Tukisema tunakwenda kwenu ni kwenu kweli. Halikadhalika kwao pia. Mambo yamebadilika sana. Vitu vimebadilika sana. Salama anasema nakumbuka usiku wa siku hii. Salama anasema ni kwa muda sasa, yani hatujakaa na mume wangu tukasema sasa mimi nina misi mume wangu, labda na yeye anasema nina misi mke wangu. Tumepitia kwenye mikiki mikiki mingi, yani baada ya mambo haya tayari mara tukaja kwenye uzinduzi wa nyumba tena tukahamia huku, yani safari safari za mume wangu ni nyingi na mimi pia. Kwa hiyo hatujatulia. Sasa siku hii Nilitegemea tutulie sasa na mume wangu, yani kuhakikisha kwamba sasa tunatulia, tupo hapa. Salama anasema kwa siku nzima kuna namna tayari nilikuwa nimemweleza mume wangu kwamba nimekumisi sana, na yeye akanieleza vivyo hivyo, yani kwamba ndio tutapata time, yani leo na hata kesho pia tumekimbia kimbia sana, wacha wiki hii tutulie, yani tupumzike. Salama anasema, lakini nakumbuka usiku wa siku hii, nakumbuka ni nazungumza na mume wangu. Salama anasema mume wangu nakumbuka alinijibu akanieleza, huwezi amini, nimejipanga vizuri sana mke wangu, hata mimi nimekumisi sana, lakini sipo sawa. Nikamwambia mume wangu, ningetakiwa niseme mimi siko sawa, wewe unasema uko sawa kivipi? Yaani hauko sawa kivipi? Na nakuona una afya njema, na ni muda sasa, yani ni muda hatujakuwa pamoja, hatujakuwa faraga, ni muda sasa kama mke na mume. Ndio Salama anasema Mungu akanieleza, akaniambia siko sawa, yani najisikia maumivu, unaona hapa ghafla tu. Nikamwambia umeanguka, umepata shida gani? Na mbona yani isitokee muda mrefu, lakini sasa unanieleza hauko sawa, na kuelewaje mimi? Salama anasema mume wangu ananiambia mgongo hauko sawa, yani kuanzia hapa kushuka hapa, ananitajia yani hapa, yani siko sawa kabisa, na maumivu makali sana. Nikamwambia ndo sasa tu yamekuanza. Akaniambia ndio, hebu niache nipumzike kidogo. Salama anasema mume wangu alipumzika, lakini mimi niko hapa natafuta namna ya kumsaidia mume wangu. Nilikuwa na chat na baadhi ya watu wangu wa karibu kuniangalizia ama kutafuta mtaalamu, yani swala la daktari, ili niweze kumwelezea hali ya mume wangu, kuweza kujua anamsaidiaje mume wangu, maana ni ghafla sana imetokea. Nakumbuka nilipofika asubuhi nikamwambia mume wangu, sasa mimi sikupata hata usingizi, nikwambie tu ukweli, nafikiria tu yani ni lini hata nitapata muda na wewe, maana tumetulia, tatizo tena limetokea, sijalala mwenzio, nimejaribu kuchat na watu kupata mtu wa kutusaidia, nimepata. Unaonaje tuende tukamsikilize? Oh, Salama anasema mume wangu aliniambia hapana, tumepanga wiki hii tupumzike, nitoke hapa nikamsikilize nani? Nikamwambia mume wangu, tunapumzikaje bila mambo hayo kuendelea? Sasa tunapumzika na unasema wewe uko sawa, mara mgongo, mara sijui wapi. Yani mimi nimeshapambana, nimetafuta mtu anaweza katusikiza, tunakwenda wawili, shida hiyo anaweza katusaidia, akakusaidia. Mume wangu akanieleza mimi sitoki, siendi popote, hali itatulia tu. Salama anasema kiukweli sikumuelewa mume wangu. Mtu akiumwa anakwenda wapi? Sio hospitali. Hali inatulia, umelala ndani. Salama anasema nakumbuka mume wangu nilimwacha chumbani amepumzika, mimi nimetoka naendelea na mambo mengine hapa kwa sababu tupo nyumbani. Hata mambo ambayo dada angepaswa kuyafanya, mimi nipo sasa, ninatamani muandalie mambo mazuri mume wangu, kama ni chai, kama ni nini. Tumepeana wiki, yani hii wiki kiukweli hatoki mtu, yani mimi sitoki, yeye hatoki, kuhakikisha tunakuwa pamoja, yani tupate muda wetu. Ndio Salama anasema nipo hapa na mpambania mume wangu kwa chai na vinginevyo.
Salama anasema nakumbuka nimeingia chumbani kwa namna ya kwenda kumuuliza mume wangu atapendelea kupata nini. Ndio. Salama anasema nimeingia chumbani namkuta mume wangu. Salama anasema nilishtuka sana. Unajua kuna vitu vinaweza vikatokea katika nyumba fulani, yani ukashangaa watu wakatoka ndani katika jengo ama katika nyumba ambayo unaidhani watu wanaishi kama malaika, watu wako na maisha mazuri, maelewano au masikilizano. Salama anasema nimeingia chumbani, mume wangu yuko mtupu mtupu. Sasa shida sio hiyo, lakini yani mume wangu amekaa, unajua mtu amekaa kama anasubiri sinia la chakula shughulini lije ale. Yani amekaa kitandani amekunja kabisa miguu, yani kama nikizungumza hivi nafikiri sijui naeleweka. Yani tupo kwenye shughuli sasa, wale ambao tuna shughuli za Kiswahili tunasema tunakaa, watu wanakaa chini pengine kwenye mkeka pale, mnakaa mnakula kupitia sinia moja. Kuna mikao ile ya kukaa na kula chakula. Ndivyo ambavyo mume wangu yeye amekaa sasa, lakini hajavaa nguo, yuko mtupu. Salama anasema nilishtuka, nikamwambia vipi? Salama anasema mume wangu alivuta shuka karibu yake, akaniambia sasa, si tumekubaliana kwamba utakwenda unakwenda kufanya shughuli zako huko, mbona unakuja spidi spidi? Nikamwambia yani mimi kuingia ndani spidi, yani kaingia mtoto kaingia ndani, si ni mimi? Mume wangu vipi? Mbona umekaa hivyo sasa? Kwa kweli sikuelewi. Sikuelewi kabisa. Unaumwa nini? Unaumwa wapi? Mkao gani huo sasa? Kama unakula. Salama anasema mume wangu akaniambia, sikia, hebu niache nipumzike kidogo. Salama anasema nikamwambia sikuelewi mume wangu. Yaani sikuelewi kabisa. Yaani hata nilichokuja kukuuliza nishasahau, sijui nitakuwa nikuulize nini. Kwani una shida gani jamani? Nini kimekupata? Upo sawa kweli? Mbona ni vituko hivi sasa? Salama anasema nakumbuka mume wangu akanieleza, si nimekwambia siko sawa? Siko sawa kabisa. Nikamwambia najua huko sawa, lakini kukaa hivi tena ndo nini? Nakumbuka akanieleza, kwani nimekaa mbele ya mtoto kama ulivyosema? Si niko chumbani, kuna shida gani? Salama anasema lakini nikitazama macho ya mume wangu, yani ni mekundu, yani macho mekundu kwelikweli, kama mtu alikuwa analia, kama mtu yani ana kitu fulani kimempata. Ndio Salama na mengi ya kushia nasi, natamani tusogee mbele zaidi katika kisa mkasa na maisha rafiki anaitwa Salama. Tupate break, tuje tusogee zaidi kwenye maisha ya rafiki anaitwa Salama. Nina mshangaa sana mume wangu vitu vinavyoendelea hapa, lakini majibu yake ni ya shortcut, yani ya shortcut. Ndio Salama anasema nilitoka hapa ndani. Hiki kitu mimi kimenishangaza sana. Nikazunguka moja kwa moja katika jengo la nyumba yetu. Salama anasema nimekwenda kumpigia mama yangu. Salama anasema nimempigia mama nikamweleza kila kitu. Na nikamwambia mama, mimi nashangaa. Ninashangaa kwa sababu vitu sijawahi kuviona mimi. Sijawahi kuviona hivi vitu.
Amepatwa na nini mume wangu mimi sijui. Mama unanishaurije? Salama anasema nakumbuka mamangu akanieleza. Mama akaniambia mimi kwanza nimeogopa. Nikamwambia ehe. Mama akaniambia mwanangu, kuna vitu ambavyo mimi pia kama mzazi vinanipa mashaka. Mwanangu utanisamee, napata mashaka hata na wewe. Nikamwambia mama, mimi tena? Mimi ni nini sasa? Hebu usiwe mkali, sikiliza. Umenipigia simu, si ndio mama? Nikamwambia mama, sasa unataka kunitangulia kuongea? Nakueleza napata mashaka na wewe ndio. Unajua muda sasa kuna vitu vimebadilika sana kwenu kwa muda mchache sana. Watu wanasema mume wako ndo kamchukua mtoto na mmeshirikiana. Mume hawezi kufanya hilo jambo pasipo wewe, na wewe umeridhia. Yana uchungu, marahisi kuyatamka, lakini yana maumivu. Nimeshindwa kabisa kukueleza mwanangu, nikasubiri tu siku utakayonieleza dalili yoyote ya kiashiria chochote, nilisema nitakwambia. Wanasema mimi ni mzazi wako, siwezi kukaa kukutangaza vibaya mtoto wangu, kuchochea wewe uharibikiwe, ila maneno yanaumiza. Tena mlivyokuja kujenga jenga huku ndo mmefanya watu waseme sasa. Ni muda mfupi sana watu wanasema hivyo. Yaani wanasema dada zako wale wanasema, yani ili uwafikie na uwapite, umeona utumie njia hiyo. Wanasema. Sasa wale wakisema, mimi nilijua kwa sababu ya mambo ya visasi na nini, chuki zao, sikuweka sana kwenye akili. Lakini mimi kama mtu mzima nilivyoyaangalia ya mambo, Unakumbuka nilikwambia mwanangu, sijakubali kabisa kifo cha mjukuu wangu, mimi kinanitatiza. Nilisema yatafahamika tu. Salama nasema niliumia sana. Mama yangu akaniambia, lia, futa machozi, nyamaza, lakini kaa ukijua vitu mlivyovifanya vitawatafuna. Tena hata sifurahii navyo, niwe hai niwe nimekufa, msipoviacha vitawatafuna kabisa. Sikuwaomba mje mjenge nyumba kubwa wakati kuna nyumba ambayo ulijenga kwa pesa za halali kabisa. Mbona nina amani nayo? Lakini huwezi amini mwanangu, hii nyumba inatisha. Mmeniwekea kila kitu mle ndani. Unafikiri nakaa humo? Nipo kwenye nyumba ile ile ya mwanzo ulionijengea wewe. Cha kushangaza, yani hata niseme naweka kina nani, watu wanasema wanaogopa. Watu hawakai. Sijui, yani vitu mlivyoniwekea, sijui TV, yani vitu vyote vipo mle mle ndani. Salama anasema nikamwambia mama, imetosha basi. Basi mamangu, imetosha. Maneno yako yanachoma sana, ni makali sana. Mimi nichukue lipi sasa? Mama akaniambia uchukua hilo la mume wako kukaa kitandani mtupu, changanya na la kwangu. Umeshapata jibu hapo. Amueni moja. Ni kama mama, tuamue nini sasa? Mimi sijui chochote. Sihusiki kwa chochote. Mwanangu ananiuma sana mama.
Mama akanieleza anakuuma, ungeweza kuyafanya hayo? Nikamwambia mama, unaamini maneno ya watu kwamba mimi nahusika? Mama akanieleza, akaniambia Mungu ndo anajua, mimi sijui bwana. Kama ni kweli mlifanya, ni kweli mnahusika amuhusiki, lakini ni kitu kibaya mmefanya. Na mimi msifikiri kwamba najivunia sana kwa sababu sikujua tu. Nilijivunia kwa sababu nilikuwa sijui, lakini sina amani kabisa na hili jumba lenu mlojenga hapa. Sijui. Salama anasema mama alikata simu. Salama anasema kweli nilirudi moja kwa moja mpaka ndani. Salama anasema na kuingia chumbani nimemkosa mume wangu. Salama anasema namtafuta, nakumbuka dada akanieleza baba yupo nje, yupo kwenye bustani. Salama anasema nakumbuka nilimfuata mume wangu. Nakumbuka nilimkunja mume wangu shati. Nikamwambia hapa hapa utanipa mtoto wangu. Nipe mtoto wangu. Nipe mwanangu. Wewe mwanaume ni mbaya sana. Mwanaume katili wewe. Umeenda kujiunga na watu wako wa ajabu huko. Ndio maana uko busy na simu sasa hivi. Umeenda kujiunga na watu ambao mkaweza kumtoa mwanangu. Sitaki mimi. Utanipa mtoto wangu au utanieleza ukweli wowote? Salama anasema nakumbuka mama wangu alinipiga kibao. Akaniambia ni chizi. Wewe ni kichaa. Pumbavu kabisa. Nikamwambia unanipiga nimefanya nini? Kwa sababu ya ukweli. Kumbe ukweli unauma. Ukweli kumbe unauma. Kumbe wewe umemuua mtoto wangu. Kuna faida gani ya hizi mali sasa? Salama anasema mume wangu akanieleza. Akaniambia hii wiki uliosema tukae ndio ulisema tukae ili tuvunjiane heshima. Ili zungumze maneno mabaya kama haya. Tena kwa sauti unaongea. Hivi maneno hayo ungeyazungumza pale ndani, watoto wakisikia itakuwaje? Salama anasema sio pale ndani. Ninavyokueleza mama yangu mzazi. Unafikiri ananifikiriaje mimi? Sio tu mama yangu, jamii inatuchukuliaje? Salama anasema nakumbuka sentensi ya mume wangu. Mume wangu akaniambia kitu. Akaniambia ndio, nilisubiri hata hivyo muda ufike. Lakini si kwa namna ya kunijia juu, lakini kwa sababu unanivunjia heshima na tuko hapa. Hakuna mtu yote anayesikia. Nisikilize. Unavyoona unafurahia, unapata sifa, tunapokea sifa, tunafurahia kila kitu kilichopo hapa. Na maisha yametupa heshima fulani. Unafurahia? Ungekuwa ufurahii usinge ya sadiki maisha haya, usinge yataka maisha haya. Tumehama, tukakubali, tukahamia hapa wote. Sifa na hongera umezipokea na ukanishirikisha, tumezipokea wote. Maamuzi haya hayakupaswa nikushirikishe kwa sababu ya wewe ni mwanamke, lakini kwa sababu yameshakamilika, yashafanyika. Mtoto sio wa kwako mwenyewe, mtoto ni wa kwetu, ni damu yetu. Ndiyo tumeshiriki wote. Salama anasema nimebaki mdomo wazi. Mume wangu anazungumza kama anaongea kitu cha kwenda dukani kununua simu au kwenda dukani kununua kitu cha kawaida tu dukani. Yaani anazungumza vitu ambavyo amevifanya. Ndiyo, Salama anasema Salama na mengi ya kushia nasi. Salama anasema, nakumbuka nyakati hizi ni nyakati ambazo mume wangu amekuwa mkali kwelikweli, lakini ananielezea kama kitu cha kawaida anavyokiona. Akaniambia ni kweli. Salama anasema nimekaa hapa nakumbuka, nimechoka, akili yangu imechoka, lakini nilipata ujasiri wa kumuuliza. Nikamwambia, ulishirikiana na kina nani katika hili jambo? Nani aliyekudanganya mume wangu? Nani aliyekushawishi? Nani aliyekwambia tutaishi maisha yenye amani? Na ndio maana basi hakuna maelewano, na ndio maana kuna masharti masharti mengi. Sijawahi hata siku moja kuona hata unaniambia mke wangu nimekumisi, mpaka mimi nikuanze kutaka haki yangu ya ndoa, mpaka mimi nianze kila kitu. Uko busy sana, simu yako ni ya kwako, ashiki mtu, simu zako za kuongea na watu huko nje. Mume wangu akanieleza kuanzia sasa nitakuwa naongea na watu wao mbele yako, kwa sababu nimetimiza jukumu langu la kukueleza ukweli. Kimenitesa sana mke wangu, kimenisumbua sana hiki kitu, na mimi naweza nikakueleza kwa nini nimeingia. Nikueleze kweli mke wangu, tutaishi kama vibarua mpaka lini? Na kingine, usifikiri sijui chochote. Nadhani heshima ya mwanaume ni kuwa na pesa. Mbona usemi ya kwako? Mbona usemi mtu tajiri ambaye sisi alikuwa anatupa mali tuuze tumkusanyie pesa we tumpelekee, kutokana na wadhifa na utajiri wake? Si alikufuata wewe? Si alikutongoza wewe? Si alitaka kuwa na wewe? Je, ungemkubalia? Unafikiri sijajua? Ni kwa sababu ya pesa, na naamini kabisa kupitia mgongo wake ndio umefika ulipo, na mimi siwezi kukubali nafasi yake hii, yani achukue nafasi umtaje tu eti bila fulani tusingefika hapa. Mimi nikasema siwezi kukubali, lazima nijue huyu mtu ametajirika vipi, amekuwaje alipofika. Niligundua aliyafanya ambayo sisi tumeyafanya. Sasa si bora sisi mtoto, yeye amemtoa mama yake kabisa na hajamaliza, bado wanaendelea kutoa sadaka. Salama anasema nilibaki kimya, ila machozi yalipata nafasi kwa kweli. Nakumbuka nilizungumza kitu kwa uchungu sana, na kwa kifupi nikamwambia mume wangu, yani uchungu kama umenianza upya. Mtoto wangu, mume wangu, mtoto anauma, mtoto wangu ananiuma sana. Vitu tunavyovizungumza hakuna chenye maana hata kimoja. Siongee zaidi, ila mimi siko tayari kuendelea na haya maisha. Nakumbuka mume wangu alicheka, ndio mshamba wa kwanza kukusikia, hauko tayari kuendelea na maisha bora, maisha mazuri ya kuishi kwenye ghorofa, maisha ya sasa hivi ambayo sisi ndo watu wanatufata, tunawapa mizigo, wao ndo wanazungusha biashara zao, wanatuletea sisi pesa. Unafikiri ni maisha ya kidogo hayo? Hutaki kuendelea na maisha ya sawa, ila mimi nitaendelea na maisha haya. Katafute ambayo unahisi kwamba mtakwenda sawa, mtafute hivyo vya halali, Lakini elewa kwamba hata pesa za mwanzo kabisa yule mzee alizokusapoti, biashara zake ulizomsapoti yeye pia asili yake ndio hiyo hiyo. Ni kama mume wangu, nilipambana kwa jasho langu kunisapoti, kwani nilinipa bure? Nachukua mzigo kwake. Kwani wangapi tunafanya biashara nao ambao wana imani tofauti tofauti? Kwani kuchukua mzigo ukinunua ina maana ndio umeunganishwa nao? Hapana. Wewe ulifanya haya mambo ndio amekuchanganya akili yako na aliyokuambia amekupoteza kabisa. Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe, katili, muuaji. Salama anasema mume wangu alicheka kwa mara nyingine na akumbuka kanieleza. Akumbuka kanieleza, sawa, lakini kuondoka kwako haimaanishi mimi nitayumba. Mimi siwezi kuyumba. Na unafikiri ukiondoka ndo umekwepa? Mimi na wewe tuna watoto. Sasa tuna watoto wawili wa kuzaa mimi na wewe. Kuondoka sio suluhisho. Tukae mimi na wewe tupange, tujue tunawezaje kutoa sadaka nyingine ya tofauti na mtoto, kwani hata mimi sikujua, ili tuendelee kushine, tuendelee kuwepo na maisha yetu yasogee. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Salama. Salama anasema